Hatuwezi kwenda na mbinu zile zile kwa jambo lile lile. Watu wanafikiri wakati ule kumetokea zile changamoto basi tukafunga vituo vya mafuta. Sasa hivi wako watu ambao wananunua mafuta kwenye madumu, ambao ni kitu hatarishi, wakiamini kwamba mafuta labda yatapanda bei au vituo vya mafuta vitafungwa.
Of course, ndio.
Sasa wakati mtu anaamini hivyo, sisi lazima twende vice versa kwenye hiyo imani yake, kwa sababu sasa akiwa anaamini kwamba vituo vya mafuta vitafungwa, atakachokifanya ni kununua mafuta mengi na kuyahifadhi ndani, lakini usalama wa hayo mafuta utakuwa ni mdogo, inaweza kusababisha hata milipuko katika nyumba zao. Kwa hiyo ningependa kutumia fursa hii kuwaambia wananchi wawe na amani, lakini wale ambao wameshanunua mafuta hayo kwa nia ya kutaka kufanya ulanguzi, wakati ule vituo vilivyofungwa siku mbili, mwingine anauza petroli lita moja shilingi 10,000.
Na ni kweli ilikuwa bei ya juu,
Kwa hiyo this time wanakusudia pia kufanya biashara kutokana na hii circumstance.
japokuwa juzi pia bei ya mafuta imeshuka.
Sasa mimi ninachojaribu kusema hapa ni kwamba wananchi waelewe hawana haja ya kununua mafuta kwenye vidumu, kwa sababu mimi sitafunga sheli yoyote hapa, isipokuwa sheli zote zitakuwa na usalama 100% na mnunuzi wa mafuta atakwenda.
Ndio.
Kwa hiyo wewe unayenunua mafuta uhifadhi kwenye madumu utapata hasara, kwa sababu huwezi kumuuzia yoyote, kwa sababu wananchi wataendelea kununua mafuta kwenye vituo vya mafuta. Lakini pili, wako watu wanaotutaka tughairishe shughuli zetu za maisha. Sasa kwa mfano tumeambiwa tarehe 9 tutaandamana, au tarehe 8 au tarehe 7, na sasa hivi nasikia tena tunaambiwa Krismasi tutaandamana. Sasa serikali hatuwezi kukaa tukawa tunasikiliza ratiba yani watu wengine wanatupangia ratiba kwamba sasa leo amkeni, kesho fungeni shule, kesho kutwa fungeni vyuo, sasa hivi fungeni sheli. Haiwezekani. Kwa hiyo sisi tunasema maisha yataendelea. Hata kama kuna ambaye anataka kwenda kuandamana, yeye akaandamane, atakutana na serikali huko huko. Lakini mwananchi anayetaka kwenda sokoni kwa usalama atakwenda sokoni, na usalama wa hayo masoko utakuwa kwa 100%. Kwa hiyo hakutakuwa na shida ya chakula, hakutakuwa na shida ya mafuta, na wala sisi hatukusudii kufanya lockdown, kwa sababu wao wanadhani kwa sababu wakati ule tulifanya vile na wakati huu tutafanya hivyo hivyo. Sio lazima iwe hivyo.
Sawa.